Aha. Naam, so dakta mtazamaji, kama mnavyoona ni Mutei FC kidogo wako ndani ya studio na tulikuwa tumezungumziwa kuhusiana na goalkeeper mtazamaji, kama mnavyomuona goalkeeper ndo huyu, kama unaangalia kamera ile kule mama. Gogo, habari yako?
Asante. Mzuri sana.
Shika mic.
Mzuri sana.
Ehe. Naona kidogo naangalia mpira na bado tunazungumza. Hutaki wa score. Hutaki wafunge bao.
Nataka nipunge fao.
Eh. Ilikuwaje ukasema kwamba mimi nataka niwe goalkeeper?
Ilikuwa magoti ilikuwa inaniuma, nikasema wacha nifanye practice.
Tuongee kidogo mama.
Nikasema wacha nifanye practice, niingie kwa Mutei FC ili niondoe
Ah, kidogo tunasikia makelele, tusonge hivi mama kidogo. Tusonge huku. Aha.
niondoe magonjwa ya magoti.
Ehe. Ilikuwa inakuuma.
Ilikuwa inaniuma.
Oh, na kwa hivi sasa?
Sisikii hata kidogo.
Baada ya mazoezi?
Baada ya mazoezi sisikii.
Familia ilikuwa inasemaje mama ukisema kwamba nataka kucheza ball?
Walikuwa sawa tu, hawana maneno.
Na sasa ukiangalia afya yako na hapo mbeleni?
Afya yangu ni sawa, niko na ruka ruka, niko nacheza, nikitaka niseme hivi, nikitaka nifanye hivi, niko sawa.
Ehe. Eh. Eh. Labda au sijui mpiga picha kidogo umemnasa. Hebu ehe, ruka tuka tuone. Afya.
Nikiruka hivi, niko najua kuruka.
Ehe. Ehe.
Nikisema hivi, nataka niiname, niko sawa.
Kabisa. Unapigaga ma press ups?
Si niko napiga press ups kama kawaida.
Eh. We gogo. Gogo na miaka mingapi?
Niko na 55 years.
Ehe. Na wangapi?
Niko na wajukuu 10.
55.
55.
Na wajukuu 10.
10.
Na wajukuu wanasemaje ukisema gogo naenda kucheza ball?
Niko hata nawapea Valentine Day wajukuu wangu leo.
Eh.
Niko naambia niko kwa studio leo.
So wanakutazama kabisa. Hebu wasalimie leo.
Niko nawasalamia bwana yangu naitwa John Chemwok.
Ehe.
Niko nawasalamia watoto wangu na wajukuu wangu wote.
Eh. Ulivyoambia familia yako gogo unaenda Afrika Kusini walisema aje?
Walinikatia passport.
Eh, walishangaa lakini. Na wewe uko tayari kwenda Afrika Kusini?
Niko sawa.
Afrika Kusini mnaenda kufanya nini?
Afrika Kusini tunaenda kucheza mpira na wazungu.
Eh. Amesema Afrika Kusini wanaenda kucheza mpira na wazungu. Labda tupate gogo mwingine hapa tuweze kuzungumza. Mam, gogo, habari yako?
Mzuri.
Ehe, ulianza lini mam?
Tulianza mwezi wa saba ama mwezi wa nane? Mwezi wa sita.
Kucheza ball? Ah, kidogo nasikia kuna makelele upande wa mic, lakini natumai kila kitu kiko sawa. Ati unasema ulianza lini mam?
Tulianza mwezi wa saba last year.
Unasikia aje?
Kwanza tulipoanza tulikuwa tunasikia maumivu kutoka kwa miguu, kiuno, hata kuinama peke yake ilikuwa ni shida.
Okay. Mam, kidogo hata tutengeza mic yako, hata tuongee na mwingine hapa mam. Nimekuona umepiga header nyingine kali sana. Auogopi kwamba kidogo utaharibu nywele?
Haiwezi haribu.
Ehe.
Bora afya ikuwe sawa.
Ilikuwa aje ukajoin? Ulikuwa aje ukajoin Mutei?
Wakati Daktari Elizabeth alikuja,
Weka mic vizuri kwa mdomo. Ehe.
wakati daktari wetu Elizabeth Keitany alikuja nyumbani, akasema wapi wamama wa kucheza mpira, kwa sababu amepata rafiki yake huko South Africa ambaye ameanza maneno ya mpira na wamama huko wamepona.
Yeah.
Si hata nyinyi mkuje for health alafu mpone. Tukafurahia na tukakuja na roho safi. Hatukutaka hata pesa, tulikuwa tunataka tu tucheze, tupone na tukue strong. Tukue strong kabisa kwa nyumbani, tukifanya kazi yetu hatuwezi choka na hatuwezi fanya kitu ingine ile nguvu yetu haiwezi nini. Na mimi ni mzee sana, niko na 65 years.
65.
65 na
Haukai 65.
niko na 65 na wajukuu 14 na watoto karibu 7 hapo.
Ehe. So unasema unasikia fresh.
Nasikia fresh. Hata watoto wameshangaa, na mlianza hii maneno lini?
Ehe.
Nikasema tumeanzishwa na Daktari Keitany.
Eh.
Lakini sana sana tunashukuru gavana yetu Bwana Jonathan Bii kupitia waziri wa Sports Engineer Lucy Njoroge ambaye ametuwezesha tupige studio.
Alikusaidia.
Hatukuwa tunajua huko. Engineer Njoroge pamoja na gavana kaunti yetu ya Uasin Gishu ametusaidia sana. Ndio maana tuko hapa. Hatungefika huko, hatujui Nairobi, hatujui hata Eldoret sana. Ni reserve tu. Ni reserve tu, lakini vile tulisikia hii maneno tumealikwa South Africa. Tukasema si watu watusaidie kweli. Watu wetu kweli watusaidie, wajumbe ya Uasin Gishu hata wa Kenya mzima. Hata rais wetu ako wapi tumeitwa represent Kenya. Tusaidie tuende tupande hii kitu watu wanapanda.
Nini?
Hii inaitwa ndege. Tunaenda juu tunaona tu kwa angani. Lakini tujawahi panda, tujawahi karibia. Tunaona tu tunasikia watu wanaenda ng'ambo, watu wanaenda wapi? Sisi hatujui hiyo. Sasa kwa hii nafasi ambayo tumepewa, tungeomba sana watu watusaidie Kenya mzima. Wajumbe yetu na hata rais wetu, hata mama wetu Rachel, alafu tupate tupande hii ndege. Tumenyana na hao wazungu tulete kikombe yetu Kenya. Tutakuwa tumerepresent Kenya.
Kabisa.
Si Uasin Gishu peke yake, Kenya mzima, alafu Uasin Gishu, alafu kaunti wetu ni Mutei, ni Moiben, Moiben,
Okay, sasa. Naam, mpatie gogo mwingine aweze kujitambulisha.
Asante sana. Shukrani kwa siku ya leo.
Weka mic vizuri kwa mdomo.
Kwa majina naitwa Jane Turio.
Kaa hivi. Kaa hivi mama.
Kwa majina naitwa Jane Turio. Niko na miaka 52. Natoka, mimi ni TFC kutoka Tembele Ward, Uasin Gishu County.
Una miaka mingapi mama?
52.
Ehe. Ulianza lini kucheza Mutei FC?
Nilianza last mwaka ujao.
Mwaka uliopita. Ilikuwaje ukajoin? Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukasema mimi nimekuwa gogo lakini bado nataka kucheza mpira?
Nilikuwa nataka yani nitoroshe miguu yangu ndio nisikie vizuri.
Si ati ulikuwa mgonjwa?
Nilikuwa naumwa na mguu kifua lakini saa hii sisikii.
Wangapi walikuwa wakitumia madawa sana kabla wa join mpira? Na sasa hii madawa haitumiwi tena. Kabisa.
Kabisa.
Ma painkiller.
Na painkiller.
Sasa hii hakuna tena kutumia painkiller. Mpatie gogo tuweze kuongea na yeye. Unasikiaje umefika hapa mama?
Asante sana Lulu kwa nafasi. Mimi nasikia nimefurahi kabisa, roho yangu imefurahi sana. Nimefurahi kabisa kuonekana kwa Citizen TV kwa siku ya leo, na ninashukuru kwa hiyo nafasi yenye umetupea.
Unacheza nafasi gani katika hii Mutei FC?
Nacheza na namba 7.
Namba 7 ni wapi?
Namba 7 ni karibu na katikati kidogo hivi.
Midfield. Coaches ni midfield?
Sio midfield, ni side ya midfield.
Striker. Aha. Wewe ndio ule wa kufunga mabao. Okay. Na ni kitu ambacho unapenda mama?
Hai, napenda sana, hata sioni tukicheza leo, kesho yake sioni nikifika uwanja. Kila siku wanakuwa namba 1 uwanja. Ngojea wamama wenzangu. Mimi nafurahia sana mpira.
Na familia wanasemaje mama?
Hey, hao wananifurahia tu. Hata wajukuu. Wanafurahi.
Wakikuona umevaa hivi short unaenda kucheza mpira?
Hata juzi wananiambia Gogo, umechanuka. Tumeamua kabisa kuvaa hivi.
Ehe.
Mimi nikaambia hii ni uniform ya mpira na hakuna njia ingine yenye unaweza enda na nguo ingine. Wakafurahi sana.
Hakuna mmoja alipinga akasema hey, gogo?
Hakuna, wanapenda kunichekelea tu, najua mimi ni mtu ya kufurahisha familia.
Ehe.
Sasa nikifika natafuta hiyo mpira ya karatasi na naita mjukuu yangu.
Mcheze.
Nacheza na yeye. Hata nacheza na mzee, takuja naambia kuja niwaonyeshe vile tunacheza kwa field. Hao wanacheka kabisa.
Wanafurahi.
Wanafurahi.
Ya, wanafurahi vile wanaona kwamba mna afya nzuri, sasa mnaweza kucheza. Unahisi kwamba kidogo umekuwa msichana?
Saa hii nikipelekwa kwa class niingishwe kwa grade 3. Hakuna mtu atasema huyu ni gogo.
Ai.
Gogo wa hii nywele tu.
Ehe.
Lakini bure.
Atafikiria ni mimi wa class 3 tu.
Mhm.
Mimi nasikia kabisa kama nimekuwa young kabisa, kukimbia nakimbia. Hata juzi nilikuwa nataka niende nikimbie huko Chepsaita.
Oh yeah.
Nikakosa network. Na nilikuwa nataka niende huko.
Oh.
So kama mtu atanisikia na next year ako tayari kunisaidia nifike Chepsaita, ndaenda kimbia huko.
Mm. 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 Faruk amekusikia, najua amekusikia kabisa.
Amenisikia Faruk, popote ulipo kabisa, tafadhali. Kama huko nilikosa kwenda Chepsaita kukimbia kwa sababu sikupata mtu mwenye alinisaidia. Lakini Faruk, kama unanisikia, kama unaniona, next year tafadhali unifanyie, unitafutie nafasi angalau nifike huko nitimize ndoto yangu.
Eh,
Mimi nilikuwa mkimbiaji hapo mbeleni.
inshallah. Mwanariadha.
Nilikuwa mwanariadha ya cross country.
Oh. Gogo, unajua kusema mkimbiaji unamaanisha mambo mengine.
Nasema hapo mbeleni.
Mwanariadha. Ukisema mkimbiaji mtu atadhani mambo mengine.
Hapo mbeleni, lakini saa hii nimekuja kwa hii mpira wa mama.
Eh.
Unajua hii hakuna kukimbia sana sana.
Okay.
Na unapeleka wamama polepole ndio waweze wapone.
Mhm. Okay. Aya, mpitishe mic kwa mama.
Sasa kitu yenye nataka tu niseme,
Mm.
mtufuate kwa Facebook yetu ya
Ah, Gogo mna Facebook?
tuko na Facebook.
Nyi wote mko na Facebook page?
Mtufuate, mtuone, na kama mnaweza kutusaidia.
Inaitwa aje page?
Granny.
Granny.
The Kenya Grannies.
Kenyan Grannies Soccer.
Kabisa.
Si umeona hata hiyo hatujasema Mutei. Si unaona ni Kenyan Grannies kwa sababu ya hiyo barua yenye imetoka wapi?
Yeah, the Kenyan Grannies.
South Africa.
South Africa. Ulivyosikia unaenda South Africa, Gogo?
Nilifurahi na naomba kabisa Kenya yote mpaka president, kama anatuona, kama anatusikia kabisa,
Eh. Mm. Mm.
sisi tunataka tupande ndege na tutafurahi na tutaenda kujitahidi huko mpaka tupeperushe bendera ya Kenya, tulete kikombe huko South Africa.
Kabisa. Ehe.
Hiyo ndio kitu yenye tutaahidi rais wetu, Mheshimiwa Honorable His Excellency.
Ehe. William Ruto. Eh.
His Excellency William Samoei Ruto.
William Ruto. Ehe.
Mtusaidie tupande hii ndege, tulete mpira.
Ni ndege tu mtaka kupanda kabisa.
Tunataka kwenda.
Ndege.
Kwanza sisi ni watu wa Uasin Gishu. President wetu anatoka Uasin Gishu.
Mhm.
Na kikombe ni ya Kenya mzima.
Mm.
Sasa atapata furaha ya Kenya, atapata furaha ya Uasin Gishu.
Amen.
So mtusaidie tupande hii ndege.
Mm.
Hiyo ndio kitu tunaomba our president, baba wa taifa letu wa Kenya.
Kabisa. Mm.
Popote ulipo, unapotuona, unapotusikiliza, tuko hapa kukuomba nafasi ya South Africa to represent Kenya huko.
Aya.
Asante.
Aya, mpatie mama. Gogo, habari yako?
Mzuri sana.
Lakini wewe si gogo sana, si ndio? Una miaka mingapi mama?
Naitwa Elizabeth Winda.
Mm.
Nafurahi siku ya leo.
Mm.
Kwanza nasema asante kabisa Lulu.
Mm.
Nimefika leo hapa na sijawahi kufika siku ingine.
Mhm.
Nashukuru kabisa gavana wetu. Kama angekuwa yeye, mimi kabisa singefika hapa Nairobi.
Mm. Mm. Nairobi. Hii Nairobi ni mara yako ya kwanza?
Nimefika kitambo nikiwa primary.
Oh.
Vile tulikuwa chatua ya primary mpaka leo.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu nafurahia kabisa vile alitufanyia. Mi nikiingia kuwanja nilikuwa mara ya mwisho.
Mm.
Sikuanza na hao wamama, niliingia tu Disemba.
Mm. Mhm.
Nilikuwa natoka kanisa, tukakutana na mama moja.
Mm. Mm.
Huyo mama akaniambia tuko kuwanja. Nikamwambia kucheza nini? Akaniambia tunacheza mpira. Akaniambia twende, nikamwambia mimi siendi nicheze mpira.
Ulicheka ukasema hizo ni nini?
Mimi sichezi mpira. Alafu akaniambia wewe twende.
Mm.
Nikamwambia twende niwaangalie. Nikaenda.
Eh.
Kufika huko nikafurahia, nikaingia. Alafu nikatoa roho yangu yote nikaingia mpira, nikaanguka. Kesho yake sikuwa naanguka. Alafu nikajitoa kabisa full swing.
Eh.
Nikafurahia mpira. Alafu vile niliendelea kucheza kabisa, ile mwili yangu nilikuwa nasikia mguu, kifua, hiyo ikaisha kabisa.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kichwa ilikuwa inaniuma karibu kila siku, lakini iliisha kabisa.
Mm.
Sasa mimi nafurahi kabisa. Sasa hata mimi nasema watu wote wenye wanatuona saa hii tunawaomba mtusaidie tupande ndege.
Mm. Mm.
Kabisa.
Hata mimi sijapanda ndege siku moja, sijapanda ndege na nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nasema watu tu wenye wamesoma ndio wanapanda ndege. Lakini nimejua sasa kumbe kila mtu ataweza panda ndege. Ukisoma, usiposoma, njia ni mingi.
Ehe, kabisa.
Sasa Naomba kabisa mtusaidie tupande ndege.
Haya.
Tumekuja leo mpaka Citizen, alafu tunaomba kabisa tuzidi. Tuende ng'ambo tucheze na wazungu. Mpaka wajukuu wetu kwanza watafurahia kabisa.
Ehe.
Hata vile mimi nilikuwa nakuja nyumbani. Mjukuu wangu akaniambia, gogo, kila siku unasema unaenda kuwanja mte, alafu leo unaenda Citizen. Nikamwambia alafu muwache kesho. Sasa wako leo wakiwatch. Hata walikuwa wamenipigia simu wakifurahi kabisa.
Wamefungua TV.
Akasema kumbe wewe umecheza mpira.
Mpatie coaches kidogo tuzungumze naye kidogo. Coaches, habari yako?
Salama sana.
Kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Beatrice Kangogo Karanja. Mimi ndio coach wa Grannies Soccer Mutei FC. Ulivyoona kusema kweli Lulu, they are not the exact team, wengine wamebaki. I have 18 of them. 18 of them wanacheza mpira, wanacheza soka vizuri sana. Mwanzo tulipoanza we have now like 8-9 months tukiwa field. Mwanzo ulikuwa unasikia maneno ilikuwa inaenea mingi sana kwa village.
Unaambiwa wewe umekuja kuharibu gogo wetu.
Kuja kuharibu wa mama, mambo ilikuwa mingi sana kwa field. Mara mwingine ananisimamisha ananiambia wewe umeenda ni nini umekosa kazi ya kufanya? Umekosa kazi ya kufanya. Mwingine ananiambia mzee atakuacha, sijui nini, mambo ikakuwa mingi kulingana na age yangu. Pia vijana walikuwa wakati huo uwanja wengi wanafikiria kuwa naendea vijana uwanja, lakini nilikuwa naendea mashosho. Ulivyoona kama shosho wetu huyu mwanzo akiingia field alikuwa na shida ya kifua. Alikuwa anapumua sana, ile inamkaza, alikuwa asthmatic, lakini vile unamuona saa hii ako sawa and she's actually healthy. Wengine walikuwa na shida ya miguu. Mwanzo nikianza sikuwa nawafanyia mazoezi sana, lakini vile unaona leo nachapa kazi kweli kweli.
Ulikuwa umeogopa. Ulikuwa umeogopa.
Nilikuwa naogopa mwanzo kuwa wanaweza umia, alafu hatukukuwa na first aid kits. Nikaona mwanzo kwanza before tu vile walikuwa wanaumianga kwanza tulikuwa tunatumia tu first aid yetu kawaida. Ile ya kitambo ya unafinya then anarudi anakuja field. So sisi tunashukuru sana kufika Citizen TV siku ya leo. Tunataka kushukuru Mheshimiwa His Excellency Koti Moja. Kama sio Koti Moja ninamwambia hatungekuwa siku ya leo hapa.
Sawa, wajua mmeongea koti moja koti moja kila saa. Je, mmeongea na wizara? Wizara ya Kitaifa. Waziri anajua kwamba kweli mnaenda kuwakilisha Kenya? Bado hamjapata fursa ya kuongea na waziri.
Hatujapata fursa na natumai kuwa fursa yetu ni hapa siku ya leo.
Leo kabisa, na imani anakuwa anawatazama siku hii ya leo.
Leo tunamuongelesha hapa siku ya leo. Na tuna imani kuwa anatuona popote ambapo alipo, waheshimiwa wetu wote, Sudi, Murkomen. Murkomen kwanza alikuwa vile alipata waziri wa sports, ilitupata kidogo before aende kwingine, lakini hatukuweza kupata yeye vizuri. So popote ambapo Murkomen ako bado tunamhitaji kabisa.
Wawaangalie. Okay, shosh, ongea kidogo guka. Na mama, ongea kidogo.
Asante sana Lulu. Mimi nafurahi sana siku ya leo kwa sababu tumekuja hapa. Tunashukuru Mungu. Tumekuwa na live live kabisa. Tulikuwa tunaonaga wewe kwa TV lakini leo tumekuona kabisa. Nataka nishukuru Mungu kwa viongozi wetu. Chelili alitusaidia sana hata tungefika hapa. Ni yeye ndiye alitusaidia tukuje, alitusupport na pia
Wewe mwenyewe unahisi aje?
mimi kwangu mimi nahisi kabisa mzuri kwa sababu hii mpira wakati nilianza nilikuwa naumwa na mguu sana na kifua. Nilikuwa nakohoa sana lakini saa hii niko sawa kabisa.
Kabisa.
Nimepona. Hii mpira imenisaidia.
Na ni kitu ambayo unapenda wewe mwenyewe.
Nampenda kabisa, napenda kabisa mpira. Sasa nimepona.
Kabisa.
Sasa waziri wetu na Daktari Elizabeth alitusaidia sana kutuweka laini ya hii kazi ya mpira. Mpaka saa hii tumeshika laini.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu sana. Hata watu wenye wanatusikia saa hii, watu wengi sana kwa Citizen wanatuona saa hii, atusaidie tuende kabisa.
Haya. Tutafika hapo kwa kusaidiana.
Na tutaleta kikombe.
Kabisa.
Na nilicheza namba 11.
Haya. Ehe.
11 mgongoni.
Kabisa.
Mimi ndio nakimbia na mpira mpaka niweke.
Gogo ya mwisho, naomba tu jina kamili.
Asante sana.
Kwa majina naitwa
Mike.
Kwa majina naitwa Eunice Rotich. Nacheza namba 9.
Umependa kabisa?
Nimependa.
Eh.
Tangu utotoni.
Oh, ulikuwa unacheza tangu kitambo. Ikafika time ukaacha ama ukarudia tena? Naomba ushike mic mama.
Kwa secondary nilikuja Eldoret. Alafu nikapelekwa Kapsabet. Alafu nikapelekwa Narok Stadium.
Kwa ajili ya ball tu.
Kwa pale for netball na football.
Ehe. Na ukitembea miji hiyo yote unaacha familia nyumbani? Wako sawa tu na wewe
Si ndio? Hiyo ni talenta yangu mama.
Ukisema ni talent, ni talent pekee ama ni kitu ambacho kinawalipa? Ama mnafanya tu kwa mapenzi? Kwa mapenzi, si ndio? Lakini ingekuwa na kupata kipato mngeshukuru zaidi.
Zaidi sana.
Si ndio? Aha.
Lulu, nimesahau jina yangu. Sikusema jina.
Haina shida. Na mtazamaji, ndio Mutei FC tumezungumza naye mama. Haya, mwache mama basi aweze kuongea. Asifike nyumbani ambaye mbona gogo hatukusikia ukiongea. Gogo, jina?
Kwa majina ni Monica
Ehe.
Mutai Chemgo.
Aha.
Mi nilipenda hii mpira. Huyu kocha aliniambia, ni jirani yangu, akaniambia, akasema nacheza mpira kweli?
Eh.
Akaniambia kuja tu, tutaanza practice peke yangu.
Mhm.
Siku ingine nikaenda, nyumba yangu ni iko bonde hivi chini.
Karibu. Mhm.
Sasa nikaleta ng'ombe hivi.
Eh.
Sasa hapa nasema kik.
Mgongo.
Nikasema hii ni nini? Na sasa hivi.
Eh.
Na siku ile nilienda sasa mpira mpaka wa leo nimepona.
Mm. Mm. Kabisa.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu nimepona.
Mm. Aha.
Asante, mimi nasema asante, sina maneno mingi.
Okay. Na mnaenda Afrika Kusini lini?
Tunaenda mwezi wa tatu, mwezi wa nne.
Oh, tumeongea nawe mama? Haya, ongea basi.
Asante Mrs.
Majina yako?
Majina naitwa Beatrice Kimutai.
Mhm.
Nashukuru Mungu siku ya leo.
Mm.
Kwanza tuwezi sahau gavana yetu Chelele.
Mm.
Na kwa kweli sisi wamama, kwanza niko miaka 51, mimi ndio kitenda mimba ya wamama.
Una miaka mingapi kwanza mama? Oh, wewe ndo wa mwisho.
Yes, na mimi nacheza namba 5.
Ah, yeye ndo mdogo kabisa.
Mimi ndio ninasukuma kabisa mpira mpaka kwa goal, yani namba 5.
Ehe.
Namba 5 nacheza kabisa. Haya, mimi ndio tegemeo la wamama, ya wamama Mutei FC.
Sasa wewe ndo tegemeo la Mutei. Ni kweli yeye ndo tegemeo? Ah, wamama waamini. Wanaangalia like wewe ndo tegemeo. Ukikosekana kwa kikosi hamtafu
Kweli nikikuwa sawa tutakuwa, lakini tukikuwa wote tuko sawa sawa kabisa kabisa.
kabisa. Mhm.
Sasa kwa kweli tukisema kweli, hiyo mafunzo ya nini ya mazoezi kweli, mimi nilikuwa mnono ukiona hivi Mrs.
Kilo ngapi?
Lulu. Nilikuwa karibu 80s, lakini sasa imepunguka kidogo kwa sababu hii mazoezi ni mzuri sana.
Mm. Mm.
Hata naambia Mrs.
Mhm.
Dr. Elizabeth, asante, asante Mr.
Mm.
Elizabeth na makocha wetu wametusaidia sana.
Amekusaidia sana.
Na wale wanatutazama,
Mm. Mm.
tunahitaji usaidizi.
Mm.
Kama wale wanatutazama tunataka usaidizi
Mm.
kama wale
Utasaidiwa. Coaches, mtu akitaka kuwasaidia na wasaidiaje?
itasaidiwa. Yes.
Mike ile.
Usaidizi wetu tuko na paybill ambayo iko through account ya CBO.
Mm. Mhm.
Hapo ndio account yetu iko.
Ehe, paybill namba yenu ni gani? Aha, haujui. Lakini baada ya muda usiokuwa mrefu basi mtazamaji utaweza kuweka paybill number hapo.
Yes.
Aha, ni paybill ya Mutei FC. Wanasema mtazamaji wanahitaji msaada. Business number ni 400 200, alafu paybill number utaiona katika kiwambo chako cha runinga kwa hivi sasa. Ukitaka kuwasaidia Mutei FC, account number ni 1005153 ya Mutei FC. Ukitaka kile kidogo ambacho ulicho nacho mtazamaji, wasaidie kina mama. Wanasema wanataka kwenda Afrika Kusini, wanataka kupanda ndege, wao pia waende wakacheze na wazungu, lakini mwisho wa kwisha mlete kombe nyumbani, si ndio?
Ndio.
Tunatumai kwamba watazamaji siku hii ya leo wamepata kusikia Umeweza kuwasaidia. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kabla tupumzike, nataka tufanye jambo moja. Kuna ngoma fulani mniambia kwamba mko mmeitisha, sijui kama DJ ngoma yao iko tayari. Na anasema ngoma yao haipo tayari. Lakini before asort hii kidogo, ningependa kuzungumza na DJ mawili matatu. DJ, umekuwa mic'd? Bado hujakuwa mic'd, nisaidie na mic moja hapa. Naweza aha. Mama hujaongea?
Sijaongea.
Ongea basi kidogo.
Asante sana mama wetu Lulu. Asante sana Phyllis Pastor. Unatuona leo siku ya leo. Tumezunguka, lakini siku ya leo tunahitaji usaidizi kutoka kwako. Kama usaidiane na manaibu wetu wote wa shirikisho.
Sawa sawa.
Tumehangaika, tumehangaika na tunataka usaidizi. Hatuna maneno mengi.
Haya mama.
Tunafurahi sana.
Haya, shukran sana. Naam, so dakta mtazamaji, tuko na Mutei FC, tutaweza kuungana na viongozi wao baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini pia niwajuze niko na DJ ndani ya studio aweze kujitambulisha kwa majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa DJ Racy.
DJ Racy.
Yeah.
Aha, ulikuwa hapa asubuhi pia.
Nimekuwa hapa asubuhi.
Ehe, leo unaona tuko na timu ya Shosh. Unahisi kwamba ukifika umri wa miaka 50 kama kina Gogo?
Sisi watu wa Indomie tutafika kweli?
Ehe, ngumu, ngumu, itakuwa ngumu.
Tutawezana kweli? Ni ngumu sana.
Lakini tukifuata nyayo zao tutafika hata 70.
Tutaweza. Yeah.
Ulianza lini hii kazi ya DJ?
Okay, niko na 4 years. Yeah.
Na ni kazi ambayo ulikuwa umeipenda ama ni hobby tu?
Okay, kwangu DJ ni career. Nilienda shule, nikasoma attachment, then nikaanza kazi.
Na huwa unajuaje kwamba watu fulani, tuseme ukiangalia Mutei FC, unaweza kutel ni nyimbo gani ambayo wao wangependa ku... So unaangalia mood ya
Yeah, na unaangalia bado age.
Ehe.
Kuna venye umeona nimecheza zilizopendwa like za kitambo kidogo cause wanaweza relate.
Ehe.
Yeah, hivyo ndo tunaangalia ile audience yenye uko nayo.
Okay. Na umejifunza nini kutoka Mutei FC? Kwa yale mazungumzo ambayo tumekuwa nayo.
Okay, kitu nimesoma, hauna reason ya kusema hutaanza kitu ama hutafanya kitu. Kwa sasa hiyo I think our generation ndio tuko nayo sana. Kidogo tu challenge ikitokea tushaondokea. But wameni challenge. Given that wanakimbia, wanaingia kwa uwanja, sisi wenye tumeshinda pale TikTok. So, challenge inakuwa ngumu.
Hata kuinua mguu inakuwaga ngumu.
Hata sisi wenyewe tunateta mgongo wakiteta.
He. Hata mimi by the way nimesimama nimeumia mgongo nikasema clearly
Imagine. Sasa unaona hiyo age. Tujikaze tu, tumekuwa challenged. By the way, nimesikia nikiwa challenged.
Kabisa. Naam, kabla tuende mapumzikoni, maana najua kwamba tunaenda kwa vidokezo wakati wowote. Nipatie kibao ambayo kitainusha haki na mama waweze kucheza. Umesema hii kibao kitawafurahisha?
Yeah.
DJ. Hii kibao inawafurahisha hiki? Ikikufurahisha gogo amka.